Walikuwa wametekwa nyara. Walikuwa wamemwasi Mungu. Praise the Lord. Na wakati ule Nabii Yeremia alikuwa anaona, na alikuwa wakati huo alikuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was a young prophet. But how watu wa Babylonian, they could not hear the voice of Jeremiah. Praise the Lord.
Amen.
But wakati temple ikaweza kubomolewa, kuchomwa, praise the Lord, Yeremia alikuwa tu anawaambia, but they could not hear Yeremia. Praise the Lord. Mungu akatokezea Yeremia akamwambia, for now in the verse 11, tutaenda pole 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 pole. Before we go verse 11, let turudi hapa number 10. For thus says the Lord, after 70 years, listen here, after 70 years, those people of Babylonian walikaa katika exile, mateka, for 70 good years. Why? Because walimuasi Mungu. Lakini Mungu akakuja akatokelezea Yeremia akamwambia, after 70 years, listen here, after 70 years are completed, hao watu wa Babylonian, I will visit. Underline that word. I will visit. I will visit you and perform my good word. I will visit and perform my good word towards you. Praise the Lord. Kwa nini Mungu anaambia Yeremia atamtembelea after miaka 70? Kwa nini anamwambia hivyo? Nitakutembelea, a visitor. Yesu atakuja, Mungu atakuja kwa Yeremia kumtembelea despite ya kuwa watu wa Babilonia na hawakuwa wanamsikiza. Praise the Lord. I will visit you and cause you to return to this place. Kumaanisha waliondoka ama wataondoka, Mungu atawafanya warudi kwa the place, this place. I will return you to return to this place. Let us go number 11. For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. Listen. Na hii tutaiandika theme, tutaiandika God has a plan. Inaweza ingia. God has a plan. Listen. For I know the plans that I have for you. Ni Mungu anasema, and I have told you. When God says, unafaa kuwa so attentive. Ni Mungu anaongea. Anaambia Yeremia aje? Anamwambia, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. Thoughts of peace and not of evil, to give you future and a reason. Thought of peace and not for evil. Yes. To give you a future. Listen. God is going to give you a future. To give you future and a hope. Praise the Lord. Underline to visit in verse number 11. Underline this word. God has a thought, has a plan. Bwana Yesu asifiwe. God's words. Neno la Mungu linahitaji, God's words need to fill your mind. Yes. When you hear the word of God, it needs you. Hiyo neno la Mungu linafaa likujaze kwa mawazo yako. Praise the Lord. Needs you to feel it in your mind. Praise the Lord. The word of God also needs to rule your heart. Praise the Lord. That are some points I wanted you to note down. Praise the Lord. When you hear the word of God, when you hear the word of God say, that says the Lord. So that word inafaa kufeel on your mind. Praise the Lord. You should be filled by the word of God in your mind. Praise the Lord. Also rule in your heart.
Praise the Lord. Then also guide your tongue. When you have the word, when you hear the word of God, when you hear God says, that's the Lord, guard your tongue. Musipitane na Mungu. Watch your tongue. Musipitane na Mungu. Praise the Lord. Jeremiah alikuwa, he was a prophet in the Babylonian place. Praise the Lord. But that people of Babylonian walimuasi Mungu, walichoma. Praise the Lord. Kuna mahali walichoma the temple, ikaisha yote, wakamuasi Mungu. Praise the Lord. And from there Mungu akatokelezea Jeremiah akamwambia, I have a plan. I have a plan for you. I have a plan. This morning, I'm coming to tell you, God has a plan, a good plans in your life.
Amen.
Praise the Lord. A good plans and a good mpango mwema juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It doesn't matter unapitia nini.
Yes. Amen.
Tazama, Babylonians walimuasi Mungu.
Amen.
Na Mungu anatokelezea Yeremia, anamwambia aje?
Yes.
Tazama, after siku ama miaka 70 kuisha, mimi Mungu nitakurudia.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hata kama umefanya mambo inakaa namna gani, God says, I will visit you and I have a good plans in you.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Natumaini tunaenda vizuri. Jeremiah akasikia Mungu akimnenea, na kwa sababu watu wa Babylonian ama watu wa Israeli walikuwa wamemuasi Mungu,
Yes. Amen.
walikuwa wamechoma temple wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akakubali kuwasamehea. Praise the Lord.
Amen.
God has a plan.
Amen.
God has a plan.
Amen.
Listen here. Open with me the book of Job. The book of Job 42, start verse number 2. Job 42, verse number 2. Yes. I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Job anasema hivi? I know, because God had a plan in Job's life. Praise the Lord.
Amen.
Despite of vitu zake zote ziliisha, Mungu akamtokea akamwambia, I have a plan.
Yes.
It doesn't matter.
Amen.
Plan ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya Job, aliweza vitu zake zikaisha zote, but he had a plan in him.
Amen.
Akamrudishia everything good.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna verse hapo number 1 ilikuwa inasema wakati Mungu atakuvisit, he will perform my good words. When the good words come to you, God will perform you everything good in you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When somebody visits you, mtu akikutembelea, si una feel vizuri. Then kuna vile unajua, for example today tuseme our president atatutembelea huku.
Yes.
Obvious tutakuwa na mind ya kuwa akitutembelea hatakuja hivi mikono tupu, atakuja atupatie kakitu. Now when God visited people of Israel, alikuja na akawabadilishia. Praise the Lord.
Amen.
Akawaambia, mimi mumeniasi, Mumechoma temple yangu kwenye watu wanaweza kimbilia wapate usalama wao.
Yes.
Yes. Lakini after all these years mumekuwa mkistrain. Praise the Lord.
Amen.
But now I come to tell you, I have a thought, a good thought, a good thought, that that thought can give you future.
Yes. Amen. Yes. Amen. Oh, yes.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema.
Ananiwazia mema. Yeah.
Ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema, mema sana.
Huyu Yesu ananiwazia mema. God knows whatever you are going through. Says, I have a plan.
Amen.
Wewe umefika mwisho, but Lord says, I have a plan.
Amen.
Despite of your challenges, God has a plan in your life.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Unaona in the book of Romans 8 verse number 28. Open for us. Romans 8 verse number 28. Okay, Romans 8 verse number 28 says that, and we know that all things work together for God, for good, to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nilitangulia pale mwanzo kukuambia aje. When you hear the word of God, that word of God inafaa kufill your mind, inafaa kufill your heart, inafaa kuguide your tongue. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Romans inatuambia, and we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to his purpose. Bwana Yesu asifiwe. When you are healed, when you are filled with the word of God in you, it will work for good. You are the header, not the tail. Bwana Yesu asifiwe. When you have that word of God in you, itakufanya ukaweze kubadilishiwa. Sikiza, God gave us a promise that our future itakuwa mzuri. He has a good future for us. Bwana Yesu asifiwe. Not past. Unajua, kuna kitu inaitwa past, present and future.
Amen.
Past, present and future. Listen here. Past, it is where the devil works in you. Anakaa na kukumbusha, wa Gloria, you did this. That is past. Praise the Lord.
Amen.
Past itakukumbusha things that hazifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This and this. Present inakukumbusha vile watu wanafikiria. Now people wananiona aje? I'm in the pulpit. What the thoughts of the people. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. But listen this.
Amen.
Future. God is talking about future.
Amen.
My future. Praise the Lord.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Thinking about my future. Nobody can think about your future. Only God. Praise the Lord.
Amen.
So forget about the devil. Forget about the people. Focus on God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How? You forget about the maisha yako ya huko nyuma nyuma. Usahau maisha yako ya saa hii, vile watu watakuona, vile watasema. Forget about that.
Now focus on God's. My future is in my God's heart.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati tunaweza ona mtu anaitwa nani? This man, Samueli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli, Yesu akakuja akasema hivi, I will get a king. Listen, I will get a king. Samueli hata hakuwa, I think David hakuwa amezaliwa, maybe, I don't know. But Jesus says, I will get a king in Jesse family. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Nitakuja kupata mfalme mimi katika nyumba ya Yese na atakuwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi maybe alikuwa a small boy when we hear the word of God. Praise the Lord.
Amen.
But Mungu alikuwa na future for that family.
Amen.
God had a future. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Despite your situation, despite of everything that you are going through, know that God had a plan, a good plan to give you future and hope. Praise the Lord.
Amen.
Ufai kutetemeka ama kunini matumaini, kupoteza matumaini. Because this is God promising us. He had a future, a good future, a good plan. Maybe for now, wewe unafikiria after here, nitatoka, nitakula nini, nitafanya nini. No, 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 no. God says, and to promise, I have a plan, a good thought in you. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
When you realize that, the word of God will fill in your mind.
Amen.
Also in your heart, the word of God will rule you.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
The word of God will guide you. What to say, what to do.
Amen.
Praise the Lord. Because the Lord has a good plan, a good plan in your life.
Amen. Yes.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Despite your... Skiza. Don't unafikiria 70 years ni siku saba? 70 years. Some of us hata hatujakaribia hata kukua nusu ya hiyo. Praise the Lord.
Amen.
But Mungu anakujia Yeremia anamwambia after miaka 70 kuisha, alimpromise after miaka 70 kuisha nitakuja nikupatie hope.
Uh-huh.
Nitakurudisha. Listen, kuna mahali alikuwa amemtoa. Maybe wewe umetoka mahali, umetoka katika njia za Bwana, I don't know. But after umekamilisha hizo matemptation ama mashida, God had a plan in your life. Says, I have a plan. After this sickness imekusukuma, this poverty, mashida za kwako zimekusukuma sana.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
After family labda inayuba yuba, but God ana promise Yeremiah, anamwambia after 70 years
Yes. Amen.
utarudi from that place. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I will return you to this place. Which place? Bwana Yesu asifiwe.
Jerusalem.
Ask yourself, which place?
Amen.
Which place that God is going to return you? Bwana Yesu asifiwe. Ametupromise, he had a plan, a good plan in our lives.
Yes.
Yes.
Amen.
But after those years, ataturudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haijalishi umekuwa mgonjwa for how long.
Yes. Amen.
It doesn't matter.
Yes.
Haijalishi wewe unakuwa na shida gani. Hata pesa upati. But God says, I had a plan in you. Praise the Lord.
Amen.
Niko na mpango mwema juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes. Amina.
It doesn't matter. Wakati wale watu walirudishwa kutoka captivity, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au watu wa Israeli waliweza kuonwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia akaambiwa kuna siku zita expire. Yes. Kuna siku zita expire.
Amen.
Those days ambazo ulikuwa unafanya mambo, ulikuwa unaona kama Mungu hakukumbuki, Anasema nitakuja kuzimaliza. Those days Mungu atazifanya zikuwe na expiring date. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It doesn't matter unapitia nini. When God says, he says this and this. Wakati Ibrahimu in the time of Abraham, Abraham said, I have seen, you are who you are. I am who you are. I am. Yani, I want to phrase this. I am. God is I am. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If God is I am, he has a good plan in my life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because he is. Akaambia Ibrahimu, even though your wife Sarai amekuwa barren for many years, because that time Abraham, I think almost 100 years. Me, I don't know.
Yes. Amen. It was 75.
75.
Amen.
But listen, mtu wa 75 alikuwa ametini, but had a future in him.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
He had a future in him. Hata kama Sara alikuwa haezi zaa, lakini kwa mpango wa Mungu alijua Sara atakuja kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakaria, bibi yake Elizabeth, alikuwa amekaa miezi 6 hazai. Watu walikuwa wanasemezana, wanasema she is a barren, haezi zaa. Listen. Zakaria, Mungu akamkujia akamwambia, I have a good plan for you.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Elizabeth akaweza kuzaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini gumu kwa Mungu?
Asifiwe Yesu. Nothing.
When God says I am, when God says I have a good plan in you, ni nini ngumu? Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saa zingine we are supposed to kujipeana mbele za Mungu, sababu Mungu ako na promises mingi sana, ni sisi huwa hatufuatilii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you look in the Bible, unaona Mungu anaambia watu wake, anawaahidi nitafanya, nitafanya. Na this morning Mungu anatuambia atafanya. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiendelea kumaliza, nilikuwa nataka nirudi pale kwa Mungu anapo kutembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When God visited you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu akikutembelea hata kuacha the way alikupata. Bwana Yesu asifiwe. Ata perform his good word. Bwana Yesu asifiwe. He will perform my good words concerning your life. Which good word? That word of promising. I have a good plan in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When God anakuja, atakukumbuka. God will remember you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Urudi kwa nchi ambayo ilikuwa ni ya asali. Milk and honey. Bwana Yesu asifiwe. He will make you to return in that land that you enjoyed there.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
He will make your place a place of abundance. Praise the Lord.
Amen.
He will overflow your needs. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When God visited you.
Amen.
Wakati Mungu atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ata make sure amekurudisha kwa nchi ambayo ulikuwa unakunywa maziwa na unakula asali. Tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
When God visited you, atafanya urudi kwa in abundance, eh? Overflow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakufanya urudi kwa nchi ambayo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? Because he had a good plan in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But not this. Sikia hapa.
Verse number 12, Jeremiah. Fungua nami nimalizie. Verse number 29 12, yes. Tutaenda. Then you will call upon me and go pray to me, and I will listen to you. Tuteremke. Maliza mpaka 13. And I will seek me, and you will seek me and find me, when you search for me with all your heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen hapa. Wakati wowote Mungu anaongea, niliwaambia tukue very attentive, sababu anaongea na anatupatia njia. Sasa ukiona wewe hurudishwi kwa nchi ya maziwa na nchi ya asali, ni mambo ambayo hutakuwa umeyafanya. Mambo mangapi?
Matatu.
Three things. You should align yourself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You should align your life with God's plan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number one, call upon him. Anatupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God says, call upon me.
Amen.
Wakati wowote utamuita, he's up, ako hapo akusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Go and pray. Yes, Mungu anajua kile kitu tunataka hata kama hatujamuomba, but anataka ufungue kinywa chako umwambie. Praise the Lord.
Amen.
That number one, call upon him. Number two, go and pray. Listen. Number three, seek God with all your heart.
Amen.
Na nikianza nili start na kusema when God's word inakuingia, you should know that that word can fill your mind. Ikujaze kwa akili yako, uwe unafikiria Mungu. Kwa moyo wako wote uwe unamuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena aweze kukuongoza kwa ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao anaambia watu wa Israeli, yes, sijakata, nitawarudisha. Sijakata. Mimi Mungu nitawarudisha, because this is a promise.
Amen.
Na mimi nitawarudisha mkifanya nini?
Yes.
Mkiniomba, mkiniita. Call upon Jesus Christ. Call upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That is a promise.
Amen.
Sikiza. Akawaambia nitawasikia pia when you go and pray. Mkiniomba, I will restore your life.
Amen.
Despite ya kuwa walichoma the temple na Mungu akakasirika na uovu ambao wana wa Israeli walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But anawapatia mambo matatu yale anataka waelewe.
Yes.
After hizi miaka 70 kupita, Mungu anataka au watu wa Israeli wamuite na yeye atawaitika, wamuombe na yeye atawapatia, wamtafute na watampata.
Amen.
Me, I don't know. But today, hata kama hutakuwa umeshika mambo yote, shika ya kwamba Mungu ako ready kutafutwa na moyo ambao unamtafuta Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nikimalizia niseme hivi, remember, Lazarus alikuwa rafiki wa Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sister yake alikuwa anaitwa Martha, if I'm not wrong.
Asifiwe Yesu.
Martha akamwendea Yesu akamwambia, rafiki yako ni mgonjwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki ya Yesu alikuwa mgonjwa sana, na hiyo ugonjwa ilimpeleka mpaka akakufa na mpaka akazikwa. But God had a plan. Alikuwa na matumaini mema, alikuwa na future. Even though Lazarus umekuwa una smell, unanuka na umezikwa, But siku ya nne Mungu alitembea kwa kina Lazaro home na akaweza kufufua Lazaro. It doesn't matter your challenge, your life. God is going to raise your life again.
Amen.
When you ukialign yourself in these three things,
Yes.
call upon him, go and pray for him. Yes, and seek God in all your heart.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lazarus akafufuliwa hivyo sababu alikuwa rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi alikuwa rafiki wa Yesu, Yesu akaweza kumfufua. Kwa nini?
Amen.
He had a good plan for Lazarus.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
It doesn't matter ni challenge gani unapitia.
Yes.
This morning nimekuja kukuambia, when God says he had a plan, he says he had a plan.
Amen. Yes.
Na tumeweza kuona mifano tofauti tofauti.
Amen.
Jiekee huo mfano hata kama ni mmoja, ya kwamba Yesu alikuwa na matumaini mema katika Lazarus. Katika Lazarus life. Alikuwa na mpango mwema katika Elizabeth's life. Ako na mpango mwema katika maisha yako. The way he had a plan for people of Babylon, Israel, in Israel.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Prophet Yeremia alikuwa analilia Mungu sana. Lakini Mungu anamwambia hata ukiwaombea hawa, I will not hear you, but listen. Anakuja anampea tena promise. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This morning ninataka kuacha. Jichunguze. Align yourself in God's word. And that word says the Lord, I have a good thought in your life to give you future and hope. When you have a hope, unatarajia good things inakuja katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kukaa kulingana na neno la Bwana. Tuweze kumtafuta Mungu maadamu anapopatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Sababu those people of Israel walikuwa wamemwasi, lakini Mungu anawaambia mimi nitawasikiza na nitawarudisha katika nchi ambayo mlikuwa mnakunywa maziwa na asali.
Yes.
Nitawarudisha huko mahali kulikuwa na overflow ya everything you needed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anawaambia hivyo, lakini nitafanya hivyo when you realize yourself and come and align your life in me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawaachia hapo nikitaka kueleza ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako.
Amen.
God has a good plan in your life. Mungu ako na maisha mema katika njia zako.
Yes.
Enda na mienendo mizuri. When you call upon the Lord, he will hear you. Praise the Lord.
Amen.
When you call upon the Lord, he will say, this is my daughter, or this is my son calling me. Let me be attentive. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Alipatia watu wa Israeli those three things. And hiyo mambo matatu ndio ninataka niwaache nayo kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kumtafuta Mungu maadamu anapopatikana.
Amen.
Sababu anatuambia he had a plan, a good plan. Hiyo mawazo ambayo ameniwazia mimi inaweza ikafunguka wakati ambapo mimi ninamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Wakati ninamuomba Mungu, huwezi sema God anatupatia that promise, but anataka hata sisi tuende tumuombe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Asifiwe Yesu.
Tuende tumtafute. Tumtafute kwa kumaanisha. Praise the Lord.
Amen.
Now when we do that, atatufanyia kila kitu.
Oh yes.
Kwa ile nchi ama land ile ilikuwa ya maziwa, ile ilikuwa ya honey, ile yenye hatukuwa tunakosa anything.
Promise land. Amen. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we return to him, When we are aligning ourselves according to God's word.
Amen.
Sitawachosha sana, niseme tumesikia kutoka kwa Bwana na Mungu amenena nasi.
Amen. Amen.
Mungu atubariki na tuweze kujua ya kwamba amesema katika Jeremiah ako na mawazo mema, mawazo ambayo ametuwazia.
Yes. Amen.
Mungu ako na mawazo mema, mawazo ambayo amekuwazia wewe. Anasema usijitaabishe, muachie. He has a good future for you.
Amen.
Let us raise ourselves. Tumshukuru Mungu.
Amen.
Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa wakati huo umetupa tukaweza kusikia neno lako. Bwana, tunaomba ya kwamba hiyo neno likakae katika mioyo yetu, likawe la kutusaidia katika maisha yetu. Ni asante kwa maana umetuwazia mawazo mema, mawazo ya kutupatia maisha mema. Bwana wa mabwana, siku ya leo twajipeana kwako fuli, tukijua ya kwamba umetupatia onyo ya kuwa tutakapofanya hivi utatufanyia hivi. Tunaomba Bwana tukakutafute maadamu unapopatikana. Tunaomba Jehova ukatufungue mawazo na mioyo yetu tukaweze kusikia kutoka kwako. Bwana, neno lako ni upanga. Ninaomba Bwana likatuwezeshe kuenenda na mienendo misawa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, wewe mtakatifu wa watakatifu, bariki neno lako linapoingia katika mioyo ya watu wako, ya wateule hawa, na ni katika jina la Yesu Kristo twakuaminia. Hata ibada zingine ambazo zimesalia, twajua Bwana utatuongoza, na ni katika wema wako. Wewe ni Mungu wetu, tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen.
Amen. Tupatie makofi mazuri. Tumpatie makofi mazuri.